Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili tuendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kutuandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mali matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa hapa Tanzania, imezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa na mambo yanazidi kukaa vizuri katika hatua ya hapa na pale. Kumbuka leo tumeshakusha Al Hilal kutua katika ardhi ya Tanzania, kutua katika ardhi ya Tanzania kuja kucheza mechi ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kila mtu anangojea hiyo mechi na kaje, na kitu kimekuwa kizito kweli kweli kwa sababu Al Hilal wamekuja na mikwala yao. Kumbuka kauli mbiu ya hapa upande wa Yanga nazungumzia iwe jua iwe mvua, patachimbika, kwa maana Al Hilal watapigwa kama ngoma, yani Msudani atarudi kwao na vilio kama vyote. Sasa hii ni klabu bingwa barani Afrika, na kwa maana nyingine tena Yanga wanakutana na Al Hilal mwaka huu 2022. Mara mwisho kabisa ilikuwa ni mechi yao ya kirafiki, sio ndani ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Mungu akakutanisha, ni kama neema wamekutana katika klabu bingwa barani Afrika, kwa maana itakuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Utafanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022, lakini pia hiyo ni mechi ya kwanza ya marudiano itafanyika tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022, na kila mtu anangojea style itakaje, labda Al Hilal watatoka na magoli mazito au Yanga watatoka na magoli mazito. Kila mtu na mtazamo wake na kila mtu anaangalia the way mambo yalivyo. Kumbuka sasa hivi klabu bingwa barani Afrika inazidi kupamba moto, huku Fiston Kalala Mayele amezidi kujizolea umaarufu mkubwa katika swala zima la uchezaji wa mpira, lakini pia mtu wamependa the way anachokifanya katika swala zima la mpira. Kila mtu anaenjoy kwa sababu mpira wao ulikuwa uko good sana katika uchezaji, lakini pia hata kocha Nabi amepanga viungo bora kabisa. Hata Ibenge ambaye ni kocha mkuu upande wa Al Hilal amezungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na wengine wametamani kujua issue imekaaje. Wengine wamesema bana, Yanga wanatumia kitu fulani kwa ajili ya kufikisha lengo lao. Na kumbuka sasa hivi mchezaji ambaye anatrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika macho na uso wa watu, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele ambao amezidi kutambulika kiukubwa zaidi, lakini pia hata huko nje wamejaribu kumposti kupitia katika ukurasa sahihi wa Instagram wa Caf walishakwisha kumpost na kumtakia mema kabisa katika masuala mazima ya mpira, huku amemweka katika listi ya washindani katika suala zima la wachezaji bora barani Afrika. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, huku rais wa Caf ambaye anaongoza namzungumzia Patrice Motsepe. Mambo ni makubwa kweli kweli, na kila mtu anapenda the way angle ambayo Yanga wanayotumia, lakini pia ndivyo ambavyo jioni hii mapema kabisa mbali hii imetufikia Al Hilal wameshakwisha kutua katika ardhi ya Tanzania, ambapo wameshakwisha kutua na kocha wao hapa namzungumzia Ibenge. Mambo ni makubwa kweli kweli. Kumbuka mechi itachezwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Waandishi wa habari tupo hapa kwa ajili ya kukupa habari zote ambazo ni ukweli takriban 100%, wala sisi hatunaga mchezo wa kuenda hapa na pale, bali tunakupa kitu ambacho kipo to the direct, kwa sababu ukijaribu kutazama mtazamo umekuwa mkubwa na kila mtu anapenda the way hata mbinu ambao wametumia wana Yanga, lakini pia kila mtu anafurahi the way mafanikio yamekuwaje. Je, Yanga mafanikio yatakuwa hivi? Na kumbuka wanawania klabu bingwa barani Afrika kupata kombe la kuwa wakubwa. Kumbuka kila nchi imetoa timu yao nzito. Kwa mfano huku Tanzania imewatoa hapa, nazungumzia Simba na Yanga ambao ni klabu bingwa barani Afrika. So kila nchi na klabu bingwa zake barani Afrika. Kwa mfano Sudani kina Zalan FC, South Sudan Zalan FC, lakini akina Al Hilal, wote hao ni klabu bingwa barani Afrika. Wamekutana moja kwa moja kwa maana kushindanisha nguvu. Nani ana uwezo kiukubwa katika swala zima la mpira ula.
Tunaona kabisa msimu wa kwanza kabisa sasa hivi tumeanza I mean the first kabisa kwa the second, the first tumeanza na Fiston Kalala Mayele ameonekana kuonyesha umali wake, lakini pia Yanga ameonekana kuonyesha umali wake kwa sababu ndio na magoli mengi mpaka sasa hivi ninavyokuambia, na magoli 9. Mambo ni makubwa kweli kweli na furaha imekuwa kubwa kweli kweli. Hii ni kama neema kwa wana Yanga. Bana, ndivyo ambavyo Al Hilal wameshakwisha kutoka katika ardhi ya Tanzania na kocha wao Ibenge. Bana, una mtazamo gani? Labda una utabiri gani katika mechi ya Jumamosi ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin William Mkapa? Hii ni klabu bingwa barani Afrika. Mimi wanapenda kuniita Screen Protector, utakuwa hujakosea of course, lakini pia kisha kama umesubscribe kwa wengi, umeshare, like na comment, usiniache. Hii ni Rich Sports.